A little bit of an edge up with the bros. Bride and groom, apparently is where it's at. Fresh Cut Fridays, what's us saying? You know what the fuck the business is.
You know what time it is, baby.
Check it out, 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 check it out now.
Polisi wa South Africa wamethibitisha kuwakamata washukiwa sita wa mauaji ya rapa Kiernan Forbes maarufu kama AKA, na kusema miongoni mwao ni mastermind aliyeandaa mpango mzima na kuwalipa wauaji wote walioshiriki katika tukio hilo la Februari 10 mwaka 2023. Waziri anayehusika na idara ya polisi Bheki Cele amesema watu hao sita watafikishwa mahakamani Alhamisi hii Februari 29, ambapo mmoja mwenye umri mkubwa kati yao ana miaka 36. Wa kwanza ni huyo mwandaji mkuu, yani mastermind, watumia bunduki wawili, watoa taarifa wawili na mmoja wa mwisho ni aliyehusika kutafuta silaha na magari. Waziri Cele amesema miongoni mwa waliokamatwa wamewahi kuhusishwa na mauaji ya kutisha ambapo walikimbilia nchi jirani ya Eswatini, zamani Swaziland, kujificha, lakini tayari wamewakamata na taratibu za kuwarejesha South Africa zilishaanza kufanyiwa kazi. Pamoja na kwamba polisi wamesema hawatozungumzia nia ya mauaji hayo, imefahamika kwamba wauaji walianza kumfuatilia rapa AKA kuanzia anapowasili uwanja wa ndege wa Durban hadi kwenye mgahawa alipouawa. Gari la kwanza aina ya Mercedes Benz ilipatikana mnamo tarehe 6 Machi 2023 pamoja na bunduki ambayo ilitumika kumuua AKA ilipatikana mnamo Aprili 22. South Africa ni moja ya nchi zinazotajwa kuwa na mauaji mengi ya risasi inayohusu visa vya kimaisha na wizi, ambapo AKA sio star wa kwanza tu kuuawa kwa kutumia risasi, kwani mwaka 2007 star wa muziki wa reggae Lucky Dube aliuawa kwa kupigwa risasi tatu na majambazi baada ya kushindikana kwa jaribio la kumwibia gari lake wakati akishusha watoto wake kwa ndugu zake. Unaambiwa kwa mujibu wa rekodi zilizotolewa na polisi mwezi uliopita, taifa hilo lenye mafundi wa amapiano lilirekodi vifo karibu 84 kila siku kuanzia Oktoba hadi Disemba mwaka 2023. Mauaji ya rapa AKA yalitokea takriban miaka miwili baada ya kifo cha mchumba wake aitwaye Anel, yani Nelly Tembe, ambaye alifariki kutokana na majeraha aliyoyapata alipoanguka kutoka kwenye ghorofa ya 10 ya hoteli ya Pepper Club iliyoko Loop Street jijini Cape Town mwaka 2021. Na kwa wakati huo AKA alikuwa kwenye hoteli hiyo hiyo pamoja na mpenzi wake, huku kukiwa na tetesi za wawili hao kuwa na ugomvi mkubwa kabla ya kifo chake. Mimi ni Gina TZA.
Jiachie na GT, tairi mpya mjini. Matairi ya GT ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. GT ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.